Unasikiliza kisa cha Israa na Miraji na Kida Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah leo tutakianza kisa chetu cha Israa na Miraji, kisa ambacho hupendwa kusimuliwa katika miezi kama hii, mwezi wa Miraji, mwezi ambao Mtume alifanya Israa na Miraji, kwa maana alifanya matukio mawili. Na tunaposema Israa maana yake ni nini? Al-Isra'u huwa tawajjuhu nabiyyu, ni kule kuelekea mtume laila usiku, min almasjid alharam, kutoka msikiti mtukufu, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali ambao ni Baitul Maqdis. Israa maana yake ni kile kitendo cha mtume kutoka Maka kuelekea msikiti wa mbali ambao Baitul Maqdis. Ndio maana ya Israa, kwa maana ile safari ya kutoka Maka kuelekea huko msikiti wa mbali. Wal mi'raju, na miraji, huwa suuduhu, nako ni kule kupanda kwake. Tunajua mtume alivyofika pale Baitul Maqdis akaanza sasa kupanda juu mbinguni. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa miraji. Wal miraju, na miraju, huwa suuduhu, nako ni kule kupanda kwake, ila alalami alulwi, mpaka katika ulimwengu wa juu. Kupanda kwa mtume mpaka kuelekea ulimwengu wa juu. Wafihi, na ndani yake hiyo safari ya miraji, furidhati salawatu, kulifaradhishwa swala. Safari ya miraji, safari ambayo mtume alielekea mbinguni, huko sasa alikwenda kukabidhiwa swala tano ambazo tunaziswali. Anasema wa fi sabihati lailatil Isra, na asubuhi ya usiku wa Isra, allamahu Jibril, alimfundisha Jibril, kwa maana mtume alikuja kufundishwa na Jibril asubuhi ya usiku wa Isra, as-salata wa awqataha, swala na wakati wake. Jibril akaja akamfundisha baada ya mtume sasa kukabidhiwa swala, asubuhi yake sasa, kesho yake, kwa maana akaja Jibril akamfundisha swala na wakati wake, kwamba swala hii inaswaliwa wakati gani na swala hii inaswaliwa wakati gani. Na hiki kisa cha Israa na Miraji Mwenyezi Mungu alielezea katika Qur'ani pale aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Subhana alladhi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye asra, amempeleka, bi'abdihi, mja wake. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amempeleka mja wake, amempeleka Muhammad laila, usiku, tena ni part of night, kwa maana sehemu tu ya usiku, sio usiku wote, ni ka sehemu tu kwa usiku. Min almasjid alharam, kutoka msikiti mtukufu ambao ni msikiti wa Maka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali ambao ni Baitul Maqdis. Alladhi barakna haulahu, msikiti ambao tumevibariki vilivyomo pembeni yake. Linuriyahu, ili tuweze kumuonyesha, min ayatina, alama zetu. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu, huwa samiul basir, ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Allah anathibitisha hilo kwamba aliyempeleka mtume Israa na Miraji ni Mwenyezi Mungu. Na Baitul Maqdis manake mtume ameingia pale, Allah amebariki msikiti huo na vyote vilivyomo pembeni yake, ili tu aweze kumuonyesha mtume alama za Mwenyezi Mungu, kwa maana kumuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, miujiza yake. Bainama nabiyu fil hijri, wakati mtume akiwa katika hijr, manake katika jiwe, asema inda albaiti, katika nyumba tukufu, kwa maana katika nyumba tukufu ambayo Al-Kaaba kuna jiwe, ile jiwe jeusi. Sasa mtume akiwa amekaa au amelala pale, sasa inda albaiti, katika nyumba, mudhutaja baina rajulaini, hali ya kujilaza ubavu kati ya watu wawili, kana kwamba amelala huku na mtu, kuna mtu yeye amelala kati. Na wengine wanasema kwamba haikuwa katika Al-Kaaba bali ilikuwa katika nyumba ya baba yake mdogo ambaye ni Abi Talib. Kwa hiyo riwaya tofauti tofauti. Asema idh atahu Jibrilu, akamwendea yeye Jibril. Jibrili sasa akamwendea mtume wa Mikail na Mikail. Jibril na Mikail wakamfuata mtume kana kwamba mtume alikuwa amelala, wakamfuata mtume. Wa maahuma malakun akharu, na pamoja nao malaika mwingine. Alikuwa Jibril, lakini pia alikuwa Mikail na malaika mwingine. Isemekana wengine wanasema alikuwa ni Israfil. Anasema fahtamaluhu, wakambeba hata mpaka jau, wakafika Zamzam, katika maji ya Zamzam. Wakambeba mpaka wakafika naye katika kisima cha maji ya Zamzam. Kwa maana mtume alikuwa amelala, wakamnyanyua, wakambeba, wakaenda naye mpaka kwenye maji ya Zamzam. Anamaanisha hivyo. Anasema wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine au riwaya nyingine anasema furrija saqafu baiti, ilipasuliwa sakafu ya nyumba. Haikuwa katika Alkaaba, haikuwa katika msikiti wa Maka, bali ilikuwa ni nyumbani, ikapasuliwa sakafu ya nyumba. Fanazala Jibrilu, na akashuka Jibril wa Mikail na Mikail wa maahuma, na mwingineo malaku akharu, malaika, manake na malaika mwingineo. Wa maahuma, na pamoja nao hao wawili Jibril na Mikail, malakun akhar, malaika mwingine, kwa maana akiwa pamoja na malaika mwingine. Fahtamaluhu, na wakambeba sasa mtume, hata jau bihi Zamzam, mpaka wakaenda naye katika kisima cha maji ya Zamzam. Fastalqahu ala dhahri, baada kumpeleka katika maji ya Zamzam wakamlaza juu ya mgongo wake, kwa maana wakamlaza sasa, akalalia mgongo, kwa maana kana kwamba amelala chali. Fatawallahu minhum Jibril, na aliyekuwa analifanya jambo hilo alikuwa ni Jibril. Kwa hiyo Jibril yeye ndo kamlaza mtume, amemlaza pale chali. Fashaqa min thughrat nahrihi, akapasua kutoka katika kitobo cha shingo yake. Akapasua hapa kwenye shingo hapa, kwenye koromeo hapa. Kwa akapasua Jibril huyo, ila asfal batnihi, mpaka chini ya tumbo lake, kwa maana kana kwamba amechana kuanzia hapa shingoni ameenda mpaka kwenye tumbo, kana kwamba mtu anataka kufanyiwa operation. Thumma qala, kisha akasema Jibril li Mikail, kwa Mikail. Jibril akamwambia Mikail, itini, kwa maana niletee mimi bitwisti tasa min mai Zamzam, la maji ya Zamzam, kwa maana niletee mimi, kana kwamba mtu labda ameshika sasa kile kifaa cha nini cha maji au cha kutochotea maji, kana kwamba jagi, kwa anamwambia niletee mimi mfano jagi la maji ya Zamzam au chombo kilichojaa maji ya Zamzam. Kaima, kwa maana anasema kwa ajili utwahir kalbahu, nitoharishe moyo wake, wa ashraha sadrahu, lakini pia na kukikunjua kifua chake, kwamba niletee maji ya Zamzam niweze kukitoharisha kifua chake au kukinjua kifua chake, lakini pia na kutoharisha moyo wake. Utwahira kalbahu, kutoharisha moyo wake, wa ashraha sadrahu, na kukikunjua kifua chake. Fastakhraja kalbahu, na akautoa moyo wake. Jibrili akautoa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameutoa kana kwamba amefanyia operation, akautoa moyo ili aweze kuutoharisha. Faghasalahu thalatha marati, akauosha mara tatu. Wanaza ma kana fihi min adha, na akaondosha vilivyomo ndani yake kutokana na uchafu na maudhi, kwa maana udhia. Wakhtalafa ilaihi Mikail, na akaenda na akarudi kwa Jibril Mikail, kwa maana Jibril akawa anamtuma Mikail, nenda lete hiki, nenda kwa akawa Mikail akawa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Asema bithalatha tosati, kwa matasa matatu.
Mimai ya maji Zamzam ya Zamzam, kwa maana alimtuma mara ya kwanza, akamtuma mara ya pili, akamtuma mara ya tatu. Thumma ata, kisha sasa akampelekea twisti tasa min dhahabi la dhahabu. Baada ya kumletea sasa maji ya Zamzam akamletea sasa chombo kilichojaa dhahabu. Anasema mumtali hikmatan, lenye kujaa hekima, wa imana na imana. Kwa maana mumtali hikmatan wa imana, tasa ambayo limejaa dhahabu, dhahabu ambayo kwa maana yenye kujaa hikma na imani. Fa afraghahu fi sadrihi, na akamimina katika kifua chake. Fa afraghahu fi sadrihi, na akamimina katika kifua chake. Wamalahu hilma, na akaijaza au akajaza upole, hilma manake upole, wa ilma na elimu, wa yaqina na yakini, wa islama na Uislamu. Akajaza katika moyo wa mtume. Akajaza upole, hilma, lakini akajaza ilma, elimu, akajaza yaqina, yakini, akajaza Uislamu. Thumma atbaqahu, kisha akakifumba au akakifunga kifua iko. Thumma khatama baina katifaihi bikhatamin nubuwati, kisha akapiga muhuri katika mabega yake, muhuri wa utume. Kisha akapiga muhuri katika mabega yake, muhuri wa utume. Thumma kisha utia bilburaqi, akaletwa buraqi, musrajan muljama, hali ya kutiwa lijam, manake amependeza buraki, yuko vizuri. Sasa tutakuja tuanzie hapo. Baada sasa kumfanyia hiyo operation, wakamjaza imani, wakamjaza dini, wakamjaza hiki hekima na kadhalika. Sasa safari sasa inaanza. Safari inaanza. Amekuja Buraku. Buraku ni yule mnyama ambaye mtume alikuwa anampanda, anapanda anaenda safari zake, na inasemekana pia mitume wengine au manabii wengine walikuwa wanampanda mnyama huyo. Sasa tutakuja kuanzia hapo Buraku. Je, alivyotaka sasa mtume apande juu ya Buraku na kuondoka, je, Buraku alikubali au alikataa? Ungana nami kupitia Kida Online TV, tutayajua mengi kupitia kisa hiki insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.